Lakini tambua, nguvu ya uganga ninayo mimi. Wewe kiti chako cha uchawi tu, na ukiendelea kufanya hivi nitasambaratisha kila kitu chako ili ujue sipendezi unachokifanya.
Toka hapa, nenda kilingeni.
Natamani siku zirudi nyuma, nikuone, nisikie sauti yako, nishike mkono wako.
Pumbavu mkubwa wewe. Mtoto mdogo nimekuchambisha mwenyewe, unataka kunipanda kichwani. We mtoto, kwa nini unaingilia ngoma ya watu wazima? Umekuja kunijaribu sio? Au unadhani mimi ni wa mchezo mchezo?
Unadhani umemtanga mtoto? Mimi mtoto nishamchukua muda sana.
Huwezi kumchukua mtoto ambaye amefika mikononi mwa Njali yeye hata siku moja.
Unataka nikuonyeshe? Macho yako yameona sasa. Wewe sio mganga bali ni mchawi. Nakupa onyo. Ukiendelea kuwatesa watu wasiokuwa na hatia, mwisho wako utakuwa mbaya.
Natamani siku zirudi nyuma, nikuone, nisikie sauti yako. Natamani siku zirudi nyuma, nikuone.
Oh, habari yako?
Salama. Nilikuwa na shida, kuna ndugu yangu amekamatwa.
Ah, hapa.
Ndio.
Hebu njoo, njoo. Unasema?
Kuna ndugu yangu amekamatwa, nilikuwa ndo nimeongozana nao, sio muda mrefu ameingia huko.
Ah, ndio huyu mwenye kesi ya mauaji?
Ndio.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Umepata bahati kubwa sana mrembo. Mimi ndio mpelelezi wa hii kesi ya huyu dogo. Sawa? Lakini sasa ili kukusaidia wewe hapa hutakiwi kuongea na mtu yoyote yule hapa kituoni. Kwa sababu haya mambo ukitaka yawe makubwa ni kuwahusisha watu wengi. Kwa sababu kesi ya huyu ndugu yako kutoka hapa sio rahisi.
Kwa sababu ushahidi wote unamgusa moja kwa moja. Sijui kama unanielewa. Kwa nitachokuomba, tafuta nafasi nzuri, unitafute mimi tuzungumze, nikupe A to Z namna ambavyo nitakusaidia kumtoa huyu ndugu yako.
Ndio.
Sijui kama unanielewa.
Sawa.
Cha kufanya ni kwamba nitakupa business card yangu, sawa? Wewe nipigie, niambie tunaweza kuonana wapi. Hii hapo. Nipigie, sawa?
Sawa.
Kusisitiza, usimwambie mtu yoyote, askari yoyote usimwambie kuhusiana na hili. Sawa?
Asante.
Haya.
Baraka,
Rebeka,
unanipenda?
nakupenda sana.
Kwa hiyo uko tayari kufanya chochote kwa ajili yangu? Sasa kuna mchezo nataka tuucheze. Kwa hiyo umesema utafanya chochote kwa ajili yangu?
Nikwambie kitu, sio kufanya chochote tu kwa ajili yako. Nipo tayari kuweka uhai wangu laani kwa ajili yako.
Basi mimi nilikuwa na shida. Kuna mtu muhimu sana katika maisha yangu anahitaji msaada wangu. Ukiangalia wewe ndio uliyebakia kunipa huo msaada. Baraka, nilikuwa na shida kama milioni 8 tu. Sasa mbona hivyo? Au unipendi?
Sasa milioni 8 mimi nitaitoa wapi mamangu? Hali yangu yenyewe unaijua, na maisha magumu mpaka mimi mwenyewe ananishinda.
Kwa hiyo unipendi, si ndio? Na hutaki kunisaidia.
Sio kwamba sikupendi,
Ila
nakupenda sana, ila shida ni milioni 8. Ila kwa sababu nahitaji uwe na furaha, nipo tayari kuuza hata nyumba yangu au urithi, ili mradi tu uweze kurejesha furaha yako.
asante Baraka. Nafurahi kusikia hivyo.
Sawa, basi ngoja mimi nikafanye nani, ili mradi tumsaidie. Si ni mama yako eh? Haya.
Nakusubiri.
Ah, sawa. Au ni mama yako.
Ngoja niusome huu mchezo. Nione wapi unaishia. Kiukweli Baraka sikupendi. Ila nahitaji msaada wako kwa mtu ninayempenda.
Kama nilivyokupigia simu ndugu yangu, mimi na matatizo makubwa sana. Nimeamua nilete hati zangu za kiwanja ili uweze kunisaidia unipatie mkopo. Nafikiri ndani ya siku chache hizi nitakuwa nimepata hiyo pesa, nitakurejeshea, nitakuja kukomboa hati yangu.
Sawa, mimi nimekuelewa ndugu yangu. Mimi nitakusaidia, lakini kiukweli sasa hivi ofisi yangu imeyumba. Bosi amepata na msiba. Yaani hapa hii hela kuna sehemu naenda kuichukua. Ila nakupa angalizo. Kama likitokea lolote kwenye hii pesa, hujairejesha ndugu yangu, kiwanja hiko kinakuwa mali ya mtu. Kumbuka hizo ni document, na mpaka unakuja hapa manake akili yako imekuleta na unajua nini unakifanya.
Mimi nafikiri Dumbo unanijua vizuri. Mimi ni fighter. Na imani ndani ya wiki 2 au wiki moja tu mimi nitapata hiyo pesa, nitakuja kukomboa. Kiwanja chenyewe nimekipata kwa shida sana. Naomba unisaidie.
Alafu jua kwamba pesa haina urafiki. Pesa haina undugu.
Sawa.
Sasa ngoja niweke document ndani alafu nitakuhamishia hela. Maana ile iko kwenye account. Sikae na pesa ndani usije ukaniteka bure.
Lupiana. Lupiana.
Baraka.
Oh. Leo ndo nataka nionyeshe wanaume wangu kwako na ujue ni namna gani ninavyokupenda. Lupiana, nimepambana kadiri ya uwezo wangu. Lengo langu ni kuirudisha furaha yako na kuhakikisha unatabasamu. Hii ni milioni 2, lakini kuna kama milioni 6 hivi ndani ya siku 2 hivi nitakuwa nimezipata.
Asante sana Baraka.
Kweli? Ah, lakini hii pesa ni kidogo sana, milioni 2. Kuna mchongo tunausikilizia siku 2-3 hivi, milioni 4 nitakupatia mpenzi wangu, alafu nitahakikisha matatizo yako yote unamaliza, na nina imani hapo utakuwa umeniona ni jinsi gani ninavyokupenda na namna gani naweza nikapambana kwenye hali yoyote ili ujue kuwa kwamba nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako.
Asante sana. Ila nilikuwa naomba sasa unipe muda niwahi huko sehemu ya tukio.
So ulisema ni mamako ndo zinamsaidia hizi pesa?
Ndio.
Okay, sawa. Sasa tungeondoka wote ili nikamuone anione.
Hapana Baraka. Utamuona siku nyingine. Nilikuwa naomba niwahi.
Sawa. Lakini naomba kitu kimoja, malkia yangu.
Basi shika pesa zako.
Ndio nasusa tu kisa nataka busu jamani. Mambo ya kususa susa ndio yani, lakini kwa sababu nakupenda sawa. Yeah.
Basi Baraka, nitakupigia simu sawa?
Ukinipigia simu ndo unanibusu eh?
Eh.
Ah, sawa. Nakupenda.
Napenda pia.
I love you.
Halo afande. Nimetimiza kile kiasi ulichokitaka. Ingawa sijakipata chote, ila nilikuwa natamani nikukabidhi hiki kilichopo. Aya, asante. Nakusubiri. Afande Ruhizo,
Yes.
natumaini utanisaidia. Nahitaji msaada wako.
Yeah. You have to trust me. I will deal with it accordingly. Sawa. Mimi ndio Luhizo.
Naomba mume wangu atoke.
Sawa. Asante. Tutawasiliana.
Sawa, karibu.
Ndugu yangu, naona unafurahi kabisa. Jambo lako limeenda safi.
Ah, ndugu yangu, wewe ni rafiki wa kweli. Yaani katika marafiki zangu 100, wewe ni rafiki namba 1. Kwa sababu ndugu yangu siku ya leo umeniheshimisha, leo nimeonekana mimi ni mwanaume. Ninashukuru sana Dumba. Yaani wewe, nashukuru sana ndugu yangu.
Pesa, unajua nguvu ya pesa? Hiyo ndio nguvu ya pesa.
Da, nashukuru sana ndugu yangu. Ila wewe Dumba wewe. Ah, Dumba, Dumbana.
Sasa haina shida ndugu yangu. Tutawasiliana, mimi acha nikashughulikie masuala mengine huko.
Nakukubali sana mshikaji wangu. Halo. Unasemaje?
Natamani siku zirudi nyuma, nikuone, nisikie sauti yako, nishike mkono wako tena.